Kosata, tunakuja e Mungu wetu, tunakuja e Mungu wetu, tunakubariki e Mungu wetu, tunakuinua e Mungu wetu, tunakuinua e Mungu wetu, jioni hii ya leo, jioni hii ya leo, jioni hii ya leo, katika mioyo yetu, katika roho zetu, tunakubariki wewe, tunakuabudu wewe, wewe uliye hai, wewe uliye hai ndani yetu e Bwana, ndani yetu e Bwana, ndani yetu e Bwana, ndani yetu e Bwana. Nani mwingine kama wewe anayestahili kuabudiwa, anayestahili kuabudiwa? Ni wewe Mungu wa kweli wa pekee, wewe Mungu wa kweli wa pekee. Ropo kosata ropo popopo repo popopo, watumishi wako, watumishi wako, tunaposimama mbele zako tunakuinua, tunakuinua, tunakuinua. Maneno yetu, maneno yetu, mioyo yetu, mioyo yetu inakuinua, inakuinua, inakuinua. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyefananishwa na miungu mingine. Huwezi kufananishwa na miungu mingine, hatukufananishi na miungu mingine. Hakika Mungu, wewe ni zaidi ya miungu, wewe ni zaidi ya miungu. Wewe Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa kweli. Ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu uliyejaa upendo, ni Mungu uliyejaa upendo. Umejaa upendo kwa ajili yetu wa Tanzania, wa Tanzania. Umejaa upendo kwa moyo wa mtu wako huyu aliye hapa jioni hii ya leo. Wewe ambaye Bwana unampenda mtu wako aliyeko hapa, Bwana Mungu wetu, tunakubariki, tunakuinua, tunakuinua, tunakuinua. Mwinue Mungu, mtu wa Mungu, mwinue Mungu ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, mwinue Mungu katika moyo wako, mwinue Mungu moyoni mwako, mthamini, hebu mthamini, hebu mthamini, hebu mthamini, mwambie maneno atakayosikia ya kwamba unamwambia ya kwamba ameinuka, ya kwamba ametukuka, ya kwamba ametukuka. Kila mmoja, kila mmoja ainue sauti yake. Inua sauti yako, usikubali kuwa mtazamaji, usitazame, usitazame, maanisha, maanisha katika viwanja hivi, sema jambo, sema kitu, sema kitu mbele za Mungu. Repokosata, repopopopo, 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 repopapa. Tunakuinua, tunakuinua katika Tanzania, tunakuinua katika Tanzania, tunakuinua katika Tanzania, katika Tanzania. Ni wewe pekee, ni wewe pekee Mungu mwenye msamaha. Wewe ndiye Mungu uliye na msamaha. E Bwana, kwa ajili yetu wa Tanzania, tusamehe mahali popote ambapo Mungu tuna machukizo, tumekukasirisha, tusamehe. Tunarudi kwako, tunarudi kwako, tunarudi kwako, tusamehe. E Bwana, samehe nchi yetu, samehe Bwana yaliyotendeka, yaliyotendeka katika ardhi ya Tanzania, ya Tanzania, damu zilizomwagika, damu zilizomwagika, damu zilizomwagika, damu zilizomwagika, zinazonena, zinazonena. E Bwana, e Bwana, damu yako inatosha, damu yako Yesu inatosha, damu iliyomwagika Kalvari, damu iliyomwagika Kalvari, inene mema juu ya damu hizo, juu ya damu hizo, juu ya damu hizo zilizomwagika Bwana Mungu wetu, juu ya watu ambao maisha yao yameondolewa katika nchi hii, yameondolewa katika Tanzania, na ikawa ni chukizo, ikawa ni hasira kwako. E Mungu, tusamehe, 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 tusamehe. Ziko familia zinazolia katika nchi hii, ziko familia zinazolia katika nchi hii, katika ardhi ya nchi hii zinalia. E Bwana, e Bwana, zimeonewa na Sasa watumishi wako tunatubu, tunatubu, tunatubu kama Watanzania. Tunaomba utusamehe, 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 utuachilie. Rapapapapa, ratubu, tubu, tubu, tubu. Tubu, tubu, tubu mbele za Mungu. Saa ingine mvua hazinyeshi ni kwa sababu ya machukizo yaliyojaa katika nchi, machukizo yaliyojaa katika mikoa, machukizo yaliyojaa katika mikoa, machukizo yaliyojaa kwenye mitaa yetu, kwenye mitaa yetu, kwenye mitaa yetu. Tubu, tubu mtu wa Mungu, tubu mtu wa Mbeya, tubu mtu wa Mbeya, tubu, tubu, tubu. Tumwambie Mungu na mvua zikapate kuja, na mvua zikapate kunyesha katika mikoa yetu, katika Tanzania, katika Tanzania mvua zikanyeshe, maana yeye ndiye azungumzaye na bahari, yeye ndiye asemaye na bahari, yeye ndiye asemaye na bahari kwamba ikaachilie mvua katika miji, katika miji, katika miji, katika miji, katika nyika, katika nyika, kwa ajili ya wanyama, kwa ajili ya wanyama, kwa ajili ya wanyama, kwa ajili ya mashamba yetu. Achilia, achilia maombi, usiwe mtazamaji. Fanya toba hiyo, fanya hiyo toba, fanya hiyo toba, achilia toba katika redio, achilia hiyo toba katika redio. Tubu mtu wa Mungu, tubu. Haijalishi uko hapo dukani, tubu. Haijalishi uko kwenye gari, tubu. Tubu mtu wa Mungu, tubu juu ya nchi, tubu juu ya anga la Tanzania, tubu juu ya anga la Tanzania. Limeshuhudia, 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 limeshuhudia yaliyotendeka, yaliyotendeka, limeshuhudia yaliyotendeka katika ardhi ya Watanzania, katika ardhi ya Tanzania. Tubu juu ya mbingu, tubu juu ya mbingu, tubu juu ya mbingu, ili mbingu ziwe juu, ziwe upande wa nchi hii, wa nchi hii, mvua zinyeshe. Maana hata sasa tunaambiwa maji ya kunywa yanakuwa ni kwa mgao, yanakuwa ni kwa mgao, yanakuwa ni kwa mgao katika sehemu zingine. Tubu mtu wa Mungu, tubu. Nafasi yako mbele za Mungu ni nafasi muhimu, ni nafasi yenye nguvu, ni nafasi Mungu anaweza akakusikia. Mungu anakusikia, Mungu anakusikia, Mungu anakusikia, Mungu anakusikia, Mungu anakusikia. Repo po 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 repo, ndio, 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 ndio. Achilia hayo maombi yaende yapite, hayo maombi achilia yaende yapite, yaende yapite katika mipaka ya nchi hii, katika mipaka ya nchi hii ya Tanzania. Mvua zinyeshe, mvua zinyeshe, ropokosata mabondeni ikapate kunyesha, milimani ikapate kunyesha, nyikani ikapate kunyesha, mashambani ikapate kunyesha. Repokosata ropopopopo. Usichoke, usichoke, usichoke mtu wa Mungu, usichoke mtu wa Mungu. Jitie nguvu kwa Bwana, jitie nguvu kwa Bwana, na ya kwamba Bwana anakusikia, na ya kwamba Bwana anakungojea akusikie. Unasema nini? Unasema nini juu ya mvua? Unasema nini juu ya mvua? Unasema nini juu ya mvua? Unasema nini juu ya nchi hii? Kupokea baraka, kupokea hazina, hazina ya Bwana, hazina ya Bwana, hazina za Bwana zinyeshe juu ya nchi hii, zinyeshe juu ya nchi hii. Fungua mbingu, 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 fungua mbingu. Nyosha mikono yako juu, nyosha mbingu, mbingu zisikie. Mikono yako ni ishara ya kumwabudu, Ni ishara ya kumwabudu, ni ishara ya kumwabudu, ni ishara ya kumwambia azifungue, mvua zinyeshe, mvua zinyeshe, mvua zinyeshe, mvua zinyeshe, mvua zinyeshe. Repokosata, repopopopo, reposata.
Endelea kuomba. Sikia, sikia. Wakati mikono yako bado ikiwa imenyooshwa juu, tunakwenda kuendelea kutubu na kuendelea kuomba sawa sawa na neno la Mungu katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 13 na 14. Lakini nataka tuombe pamoja kwa sauti, alafu baadaye tutaendelea. Hebu nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, leo hii tuko hapa Mbeya, tunawakilisha taifa zima la Tanzania sawa sawa na neno lako katika Mambo ya Nyakati. Neno lako linasema, ikiwa watu wangu na sisi tu watu wako tumeitwa kwa jina lako, umesema tukijinyenyekeza, leo tunajinyenyekeza. Umesema tukiacha njia zetu mbaya, leo tunaacha njia zetu mbaya. Umesema tukiutafuta uso wako, leo tunautafuta uso wako kwa niaba ya taifa la Tanzania, maana tuna changamoto, mvua imekataa kunyesha. Na mstari wa 13 umesema ukizifunga mbingu na mvua isinyeshe, ni kwa sababu ya dhambi, ya makosa, ya maovu, ya maagano. E Mungu, tunakuja kwako leo, tunasimama kwenye nafasi kama watoto wako tulioitwa kwa jina lako. Tunatubu e Bwana kwa dhambi zilizofanyika juu ya ardhi ya Tanzania, kwa damu iliyomwagika juu ya ardhi ya Tanzania, kwa makosa yaliyofanyika juu ya ardhi ya Tanzania. Tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu. Rehemu taifa letu, rehemu watu wetu, rehemu nchi yetu. Umesema kwenye neno lako katika Matendo ya Mitume ya kwamba tukitubu zitarejeshwa siku za kuburudishwa kwa kuwepo kwako. Leo tunatubu, tunaomba uturejeshe siku zetu za kuburudishwa. Tunaomba utuletee mvua, mvua, ili huu ukame uondoke. E Mungu uliye hai, wewe uliyejaa neema na rehema, tunaomba utusikie sawa sawa na ahadi yako, maana umesema utasikia kutoka mbinguni na utaiponya nchi yetu. Ponya nchi yetu e Bwana, ponya mipaka yake e Bwana, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kumsihi Bwana akaachilie mvua juu ya taifa letu, juu ya ardhi yetu. Mwambie Bwana, tumekuja kwako leo, tumetubu, tumetubu e Bwana kwa makosa yaliyofanyika, kwa dhambi zilizofanyika, kwa maovu yaliyofanyika, kwa maagano yaliyofanyika, kwa makubaliano yaliyofanyika na nguvu za giza na miungu mingine na wale wasiojulikana. E Mungu, tumesimama, tuko hapa Mbeya e Bwana, kwa niaba ya taifa letu la Tanzania, kwa niaba ya mikoa yote na mipaka yake na ardhi yake na watu wake, tunatubu mbele zako. Tunaomba e Bwana, kwa rehema zako na fadhila zako, wewe ambaye sikio lako sio zito hata usisikie, wewe ambaye mkono wako sio mfupi hata usiokoe, wewe ambaye neno lako ni kweli na tena ni amina. Umesema ukiahidi unafanya. Umeahidi katika Mambo ya Nyakati ya kwamba ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako, sisi tuko hapa e Bwana, tumeitwa kwa jina lako, leo tumejinyenyekeza mbele zako, leo tumetubu mbele zako. Tunaomba utusamee, tunaomba utuoshe, tunaomba uturehemu kwa niaba ya taifa letu. Tumesimama kwenye nafasi, maana ulisema unamtafuta mtu atakayesimama kwenye nafasi. Tuko hapa e Bwana, tumesimama kwenye hiyo nafasi, tumesimama kwenye hiyo nafasi. Tunakuita, Tunakuita wewe ambaye sikio lako linasikia, ukasikie kutoka mbinguni, maana umeahidi e Bwana utasikia kutoka mbinguni. Tunaomba leo ukasikie, tunaomba leo ukatege sikio lako, tunaomba e Bwana ukanyoshe mkono wako, itazame Tanzania, irehemu Tanzania, rehemu mipaka yetu e Bwana. Achilia mvua, achilia mvua. Tunahitaji nyakati za kuburudishwa zikarejee tena, nyakati za kuburudishwa zikarejee tena. Tunakataa ukame, maana ukame hauko kwenye ajenda yako. Tunakataa ukame, maana ukame hauko kwako e Bwana. Tunyeshe mvua, tunyeshe mvua, tunyeshe mvua kwa wakati wake na majira yake, maana mvua inatoka kwako. Hakuna mwanadamu, hakuna mganga, hakuna mizimu, hakuna nguvu za giza, wala wale wanaoabudu hizo nguvu wanaoweza kuleta mvua. Leo tunatambua ni wewe pekee, ni wewe pekee, ndiwe pekee uwezaye kuleta mvua. Ndio maana tumekuja kwako. Endelea kwenda mbele za Bwana, endelea kumlilia Bwana, usikae kimya. Kumbuka uko hapa unawakilisha nchi nzima, na wale mnaotutazama kwenye TV, ungana nasi tumuite Bwana kwa pamoja, tumuite Bwana kwa pamoja, maana iko nguvu katika umoja, iko nguvu katika umoja. Wala usiache, wala usiache, endelea kumuita Bwana. Unapoendelea kuomba, ushindi unapatikana. Unapoendelea kuomba, nguvu za giza zinaachia. Unapoendelea kuomba, maagano yanavunjika, madhabahu zinavunjwa. Kila kilichoachiliwa kwenye malango ya taifa la Tanzania, kilichoachiliwa kwenye anga la taifa la Tanzania, hata likazuia mvua, kinaachia, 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 kinaachia. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu ikavunje kila vizuizi, ikavunje kila vikwazo, ikavunje nira, nira zinazozuia mvua, nira zinazozuia mvua, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vunja kila maagano ambayo yaliingiwa, kwa sababu ya maagano hayo yamefanyika kuwa chukizo kwa Mungu wetu. Hivyo tumsihi Bwana, tumsihi Bwana, mwite anaitikia, mwite anaitikia, atatujibu, ataturehemu, atatuokoa, atatushika kwa mkono wake wa kuume, hatatuacha wala hatatupungukia. Anatupenda, anatujua, anatujali, anataka tumuite. Endelea kumuita, endelea kumuita, usikate tamaa wala usichoke, wala usichoke. Kama umeketi simama, maana tunapambana hapa. Simama, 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 tuombe pamoja. Simama tuombe pamoja. Ni lazima upambane, ni lazima upambane. Ripo sekete rapapapa rekete rebo. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye anga. Ardhi sikia, ardhi sikia, chochote ambacho kimeandikwa juu yako kinyume na habari ya Tanzania kwa habari ya mvua, tunakifuta, tunakifuta, tunakifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaandika taarifa mpya, tunaandika taarifa mpya ya kwamba Mungu amesema kama tukinyenyekea mbele zake, kama tukitubu, kama tukirudi kwake. Leo tumerudi kwake, leo tumetubu, leo tumeutafuta uso wake. Oh, amesema ataiponya nchi yetu. Hivyo ardhi sikia na mbingu zishuhudie ya kwamba leo Mungu ameponya taifa letu, Mungu ameponya mipaka yetu, Mungu ameponya vyanzo vya maji, Mungu ameponya vyanzo vya mvua. Mvua ikanyeshe, mvua ikanyeshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu tumetubu. Kama kuna lolote lile ambalo limefanyika kuwa chukizo kwako, tunaomba ukarehemu, tunaomba ukarehemu, tunaomba ukarehemu.
Rapako ramasaka.
Turehemu e Bwana, turehemu e Bwana.
Endelea kuinua mikono yako tu, endelea tu kumuita Bwana, endelea kuomba tu toba. Ujui neno lako moja tu, kuna kitu kinafanyika unapotamka neno kwa Bwana, Bwana anakusikia. Biblia inasema watakapoomba mahali hapa, nami nitawasikia. Na wewe mtu wa Mungu uliyeko hapa, tamka neno tu kwa Bwana, sema neno tu kwa Bwana, Kama una maneno mengi, mwambie Bwana uturehemu, mwambie Bwana uturehemu. Una maneno mengi ya kuweza kujieleza, mwambie Bwana uturehemu. Kila mmoja kwenye uwanja huu, endelea kutamka mbele za Bwana. Sema mbele za Bwana, usichoke, usichoke kabisa. Usiwe mtazamaji. Oh, uwe sehemu ya maombi, uwe sehemu ya maombi, uwe sehemu ya maombi. Ninatamani kuona watu ambao wanaomba mbele za Bwana, ili maombi yetu yabadilishe vitu kwenye ulimwengu wa roho, ili maombi yetu yalete kitu kwenye ulimwengu wa roho. Rapakoria masaka, rapakoria masaka. Endelea kuomba toba kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Endelea kuomba toba kwa ajili ya kanisa la Tanzania, mahali ambapo hatukusimama, mahali ambapo Mungu hatukustahili Bwana. Baba, tunaomba utusamee, tunaomba uturehemu. Mahali ambapo Bwana Yesu tulikukosea wewe, badala ya kuja mbele zako Baba, hatukuja mbele zako. Hata tulipoona Bwana hatukuomba, hata tulipoona maovu yakitokea hatukukemea maovu. Ripo koria masaka Hariabasaka, tunakuja kwako kama kanisa la Tanzania, tunakuja kwako kama kanisa la Tanzania, ili Bwana upate kuturehemu, ili Bwana upate kutusamehe. Karabosaka ripo koriando rikikiri abasaka yenderebo sakariando rikikiri abasaka. Kanisa la Tanzania tukaingia mahali pa kusemana badala ya kubeba neno la Bwana. Kanisa la Tanzania tukaingia mahali ambapo tumeingia kwenye vurugu badala ya kuingia kulisema neno lako kwa ujasiri wako na kwa nguvu. Leo Bwana tunakuja, leo tunakuja kwa toba. Sisi kama kanisa la Tanzania, e Bwana, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu, tunaomba uturehemu kwa damu ya Yesu. Harabasaka rabasheke rapakoria maseke rebo shaka. Usinyamaze mtu wa Mungu, endelea tu kuomba. Damu zilimwagika, tulisikia damu mkoa huu, tukasikia na mkoa mwingine, tukasikia na mkoa mwingine, damu zikimwagika, vijana wakiua wazazi wao, vijana wakiua wazazi wao, watu wakiua ndugu zao, damu zikimwagika, watu wakiuana. Kanisa hatukusimama katika zamu yetu, hatukuomba e Bwana, hatukukemea mahali pengine kama ipasavyo. Yesu turehemu, maana damu zimemwagika kwenye ardhi ya Tanzania, na Biblia inasema damu zinapomwagika nchi inakuwa najisi, na pia neno lako linasema ole wa mji wa damu, ole wa mji wa damu, maana mateka haitaondoka, maana mateka haitaondoka. Leo Yesu, Yesu tunaomba toba, uturehemu, uturehemu, kwa sababu miji yetu imebeba damu, malango ya miji yetu imebeba damu za watu waliouawa, watu waliotolewa kama sadaka, watu waliouawa ili wapate wengine wapate faida. Oh, rapako ya maseke, rapako ya maseke. Yesu tusamee, Yesu tusamee. Mauti imepanda mpaka madirishani, damu zinalia, damu zinaongea kwenye nchi ya Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye mito damu zinaongea, kwenye vijiji damu zinaongea, kila mahali damu zinaongea. Rapako ramasekerebo sheke Karabasaka. Tuende wapi Yesu? Tuende wapi Yesu? Leo Bwana, kwenye nchi yetu kumekuwa na ukame. Rapako ya maseterebo saka. Unapoitazama nchi, unapoitazama Tanzania, unapoitazama Tanzania, unaona damu, unaona damu, unaona damu inatiririka kwenye ardhi kama mito, na neno lako linasema ulishuka mbinguni ukamwambia Kaini, nimesikia sauti ya damu, nimesikia sauti ya damu. Leo Tanzania kuna sauti ya damu, damu zinalia, damu zinalia, na neno lako linasema kwenye Isaya 25, na hiyo damu, na hiyo damu iliyo kwenye ardhi itafungua kinywa chake. Rapako ramasekerebo shekerebo saka.
Arabosaka yenderebosaka. Omba toba tu, mtu wa Mungu, usinyamaze, usinyamaze. Biblia inasema ardhi haitafunika damu ya watu waliouawa, ya watu waliouawa. Mito, damu inalia kwenye mito, damu inalia sokoni, damu inalia kwenye nyumba za biashara, damu inalia kila mahali. Watu wametoa mimba, wamemwaga damu, wameua. Leo tunaomba toba, tusamee Tanzania, tusamee Bwana, turehemu Tanzania, tusamee Tanzania, maana ulisema muda nchi inapodumu, majira ya kupanda na ya kuvuna hayatakoma. Leo Bwana, majira yamebadilika kwenye nchi yetu, majira yamebadilika kwenye taifa letu. Leo tunaomba toba. Tunaomba toba, tunaomba toba kama ulivyosema kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili ile 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapojinyenyekesha na kuomba, ndipo utaiponya nchi yao, utaponya ardhi yao, utaponya ardhi yao. Yesu, ponya ardhi ya mkoa wa Mbeya, ponya ardhi ya mikoa yote, mpaka vijijini, mpaka kwenye kata, kila mahali. E Bwana, pita Yesu, ponya, pita Yesu, tunanyenyekea leo, pita Yesu, tunanyenyekesha leo, tukiwa mahali hapa Mbeya, tukiwa mahali hapa Mbeya, tunanyenyekea, maana wewe ni Mungu kwetu. Rapakoria masekerebo sheke Karabasaka, ili Bwana upate kuturehemu. Watoto wote Mungu walioko mahali hapa wanasema samehe, wanasema samehe, wanasema samehe. Kanisa lililoko hapa Mbeya linasema samehe. Walioko kwenye TV, wa kwenye radio, kwenye YouTube wanasema samehe. Na si Yesu tunaomba rehemu Tanzania, rehemu Tanzania, maana mbingu zimefungwa, mbingu zimefungwa zisitoe mvua kwa majira yake, kwa majira yake. Rapakoria maseke Kariabasheterebosaka rapakoria maseke, rapakoria maseke. Yesu, ulisema tunapoomba tuamini ya kwamba yamekuwa ya kwetu, na si tumeomba, na si tumeomba, tunaamini imekuwa, tumeamini imekuwa, tunaamini mbingu zimefunguka, tunaamini mbingu zimefunguka. Majira ya kupanda, majira ya kuvuna, majira ya masika, majira ya vule. Rapakora maseke, rapakoria maseke, rekekenderebo saka, rapakoria maseke, Karabasaka, rapakoria maseke. Inua mikono yako tu, mtu wa Mungu uliye hapa, inua mikono yako tu. Kuna kitu Mungu anafanya kwenye nchi ya Tanzania, kuna kitu Mungu anafanya kwenye mbingu za Tanzania, kuna kitu Mungu anafanya kwenye ardhi ya Tanzania. Ninaona kuna kitu Mungu anafanya. Rapakoria maseke, mwambie tu Bwana asante, mwambie Bwana asante. Kuna kitu Mungu anafanya, kuna kitu Mungu anafanya, kuna kitu Mungu anafanya. Ameingilia kati, ameingilia kati, ameingilia kati, ameingilia kati, ameingilia kati. Rapakora maseke Karabasaka, amesikia sadaka za maombi yetu mahali hapa. Rapakoria maseke, rapakoria maseke. Ukiwa umeinua mikono yako, peleka damu ya Yesu, ita damu ya Yesu tu, ita damu ya Yesu kwenye nchi, ita damu ya Yesu kwenye ardhi, ita damu ya Yesu kwenye ardhi, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kwenye mbingu. Kila kinywa cha mtu kikiri damu ya Yesu, kiri damu ya Yesu, kiri damu ya Yesu juu ya ardhi, kiri damu ya Yesu juu ya mbingu, kiri damu ya Yesu, kiri damu ya Yesu. Unapokiri kuna Zima. Unapokiri kuna kitu kinatokea. Kiri damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye mbingu, damu ya Yesu kwenye ardhi, damu ya Yesu kwenye mbingu, damu ya Yesu kwenye ardhi. Tanzania, pokea damu ya Yesu. Ardhi ya Tanzania, pokea damu ya Yesu. Mbingu ya Tanzania, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu.
Ndio. Karaba sekerebo. Inua tu mikono yako juu. Na kama una stamina umekaa, simama. Kama una stamina na unaweza kusimama, simama. Inua tu mikono yako juu. Kumbuka haya maombi ni ya taifa zima. Wewe ndio Mungu amekupa neema kuombea taifa lako. Wewe sio mtu wa kawaida. Mungu amekuamini, ndio maana amekupa neema ya kuyaomba maombi haya kwa ajili ya taifa. Usimwangalie wa kushoto wala wa kulia. Mungu amekupa upendeleo. Mungu anasikia maombi yako. Mungu anasikia maombi yako. Mungu amekuheshimu. Mungu amekuheshimu. Kwa kinywa chako mbingu zinafunguka. Ribo sekerebo. Inua mikono yako tu. Sema, Bwana Yesu, neno lako linasema, neno lako linasema, nimewapa mamlaka. Umesema nimewapa funguo, mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, mtakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Jioni ya leo, Yesu, tunakuja mbele zako kama makuhani na wafalme, sawa sawa na neno lako. Yesu, Yesu, kwa sababu tumeomba toba, tunaamini umetusamehe, umeturehemu, na kwa sababu hiyo ile mamlaka uliotupa tunaitumia saa hii. Enyi mbingu, achia mvua. Ewe anga la Tanzania, achia mvua. Enyi mito, enyi bahari, enyi maziwa, enyi mifereji, achia maji, achia maji, achia mvua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Miungu yoyote iliyopokea sadaka ya damu kama kafara kwenye nchi yetu, inawezekana waliokaa kwenye viti walipeleka hizo sadaka kama kafara. Jioni ya leo tumeketi kwenye kiti chako pamoja na wewe, tunalipa damu ya Yesu kama fidia ya madai tunayodaiwa kama taifa kwa damu ya Yesu. Ewe mbingu, achia, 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 achia! Mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu tunakataa ukame kwenye nchi yetu, maana tunajua bila chakula hatutaishi. Yesu, Yesu, tutazame watoto wako wa Tanzania. Tumechoka na maisha magumu ya ukame. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ardhi ipokee damu ya Yesu, ardhi itoe chemichemi za maji Tanzania, kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo tunasimama kama Elia alivyosimama akaomba Mvua inyeshe iliyokuwa haijanyesha miaka 3.5. Alipoomba mvua ikanyesha. Jioni ya leo tunaita hiyo mvua, ewe mvua njoo, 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 njoo. Ita, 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 ita. Kila mikoa, kila mkoa, mkoa kwa mkoa, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, wilaya kwa wilaya. Wewe ni kuhani, wewe ni mfalme. Kwa neno lako Bwana ataachilia mvua. Kwa neno lako Bwana ataachilia mvua. Kwa neno lako Bwana anaachilia mvua. Tamka neno la kinabii, tamka neno la kinabii. Itamkie Tanzania neno la kinabii. Tamka neno la kinabii, tamka neno la kinabii. Ndio Harabaseke, inawezekana wataalamu wamesema hakutakuwa na mvua. Huo ni mwisho wao walipoishia. Yuko aliye zaidi yao ambaye anaachilia mvua. Acha Tanzania mvua inyeshe, acha Tanzania mvua inyeshe, mvua inyeshe, mvua inyeshe, mvua inyeshe, mikoa kwa mikoa. Endelea, endelea, usinyamaze, usichoke, usichoke. Taifa linakutegemea, nchi inakutegemea, nchi inakutegemea. Usiseme hayanihusu, wote ni Watanzania. Kukiwa na ukame, tutakuwa na maisha magumu. Asilimia kubwa ya nchi inategemea chakula kutoka hapa hapa Tanzania. Acha Bwana achilie mvua, acha Bwana achilie mvua. Rabasekeke robo sikiki rinda rabako rabasekeke rikanderebo ribasikiki robo seke rinderebo sikiki robo.
Repo kosata. Repo. Repo. Ropo. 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 Ropo popo. Repo popo. Ropo popo. Mvua. Mvua na iachiliwe. Mvua na iachiliwe katika mbingu, katika mbingu za Tanzania. Na inyeshe mvua, na inyeshe mvua, na inyeshe mvua katika mikoa, katika mikoa, katika mikoa yote ya Tanzania, ya Tanzania, katika mikoa yote ya Tanzania. Mvua inyeshe, mvua inyeshe, mbingu ziachie, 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 ziachie. Tamka, mbingu ziachie, tamka, mbingu ziachie, mbingu ziachie. Maana hata Eliya alitazama wingu, alitazama wingu, alipoliona wingu akasema mvua inakuja. Ni mara ngapi tunaona mawingu? Ni mara ngapi tunaona mawingu? Na ya kwamba kuna uwezo wa Bwana. Unaweza ukakaa katika namna ile ambayo wingu likionekana, na wewe ukaamuru, na wewe ukatamka, wingu liachie mvua, liachie mvua katika nchi hii, achilia mvua zipate kupita, kunyesha, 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 kunyesha. Ona ndani yako, ona ndani yako mvua inayonyesha, ona ndani yako mvua zinazonyesha. Ripokosata, ripopopopo, rikosata, ripopopopo. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Ukinena kwa lugha, ukinena kwa lugha, unapenya, unapenya, unapenya. Huchoki, hutachoka, hutachoka, hutachoka. Unajijenga, unajijenga nafsi yako, unajenga nafsi yako, unajenga nafsi yako. Unampa Roho Mtakatifu aombe mbele za Mungu sawa sawa na impendezavyo Bwana, na sawa sawa na impendezavyo Bwana. Ripopokosata, repopopopopo, ropopopopo, ropopopopo. Tunatamka, tunatamka ya kwamba Tanzania ina mvua. Tunatangaza ya kwamba Tanzania ina mvua, maana mvua Zinatoka kwa Mungu aliye hai. Tunatangaza ya kwamba Tanzania mvua itanyesha, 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 itanyesha kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana. Maana Bwana amesikia toba yetu, amesikia toba yetu, amesikia toba yetu. Yeye ni Mungu asikiaye toba, ni Mungu asikiaye toba, ni Mungu asikiaye toba, ni Mungu asikiaye toba. Ripopokosata, repopokosata, ropopopopo. Tunanyamazisha, tunanyamazisha sauti zinazonena katika nchi hii kwamba hakuna mvua. Tunanyamazisha sauti hizo zinazonena ya kwamba mwaka huu, mwaka unaokuja hakuna mvua. Tunanyamazisha, tunanyamazisha. Nyamazisha hizo sauti, nyamazisha hizo sauti. Hizo sauti zipo, hizo sauti zipo zinazosema hakuna mvua, hakuna mvua. Hizo sauti zipo, hizo sauti zipo, zinanena, zinasema hakuna mvua. Tamka ya kwamba mvua ipo Tanzania, mvua iko Tanzania, mvua ipo Mbeya, mvua iko Mbeya, mvua iko Mbeya, mvua iko Arusha, mvua iko Arusha, mvua iko Kilimanjaro, mvua iko Dar es Salaam, iko Pwani, iko Pwani, ipo Morogoro, ipo Morogoro, iko Dodoma, iko Dodoma, iko Singida, iko Singida, iko Tabora, ipo Tabora, ipo Kigoma, ipo Kigoma, ipo Shinyanga, ipo Mwanza. Achilia, tamka, tamka, futa hayo maneno, futa hayo maneno, futa maneno ya kwamba hakuna mvua juu ya nchi, juu ya ardhi ya Tanzania. Tunatamka ya kwamba mvua ipo, ipo, ipo katika mashamba yetu, katika mashamba yetu, katika nchi yetu, katika mipaka yetu. Mvua zipo, mvua zipo, mvua zipo, maana zinatoka kwa Bwana, zinatoka kwa Bwana, zinatoka kwa Bwana, zinatoka kwa Bwana, zinatoka kwa Bwana. Ropo kosata, ripo popopo, ripo popopo, ripo. Endelea tu, usichoke, usichoke. Unajua muda wa kutosha kuatamia, muda wa kutosha wa kuatamia ni muhimu. Muda wa kuatamia mbele za Bwana, yaani concentration yako iende kwa Mungu, iende kwa Bwana juu ya kinachohitajika, kinachohitajika. Msisitizo, mkazo wako, mkazo wako uende ya kwamba ni mvua tunahitaji kuona mvua zinanyesha katika nyakati na majira. Ropokosata, repokosata, repopopopo, ropopopopo, repopopopo, ropopopopo, ropopopopo, ropopo. Ndio, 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 ndio. Achilia tu, achilia tu, achilia tu, achilia mpaka kule nyuma. Usiangalie mtu wa Mungu. Ni nafasi ya utumishi jioni hii ya leo, jioni hii ya leo ni nafasi ya wewe kutumika, kuliitia jina la Bwana katika nchi hii, ili Bwana asikie, ili ya Bwana afanye. Ripokosata, repokosata, ripopopopo, ripopopopo, ripo, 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 ropo, ropopo, ripopo, ripopopo, ripopopo, rikasata, riposata, ropopo, ripopopo. Hakuna cha adui kitakachosimama, hakuna cha adui kitakachosimama. Pando la adui halitasimama, pando la adui naling'oke, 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 nalihame, nalihame, nalihame. Ropopo, repopo, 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 ripopo. Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Oh, katika uwepo wa Bwana. Oh, nyanyua mikono yako juu, nyoshe Bwana, tazame Bwana, nenda mbele za kiti chake, anza kupeleka shukurani, anza kupeleka hizo shukurani. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, Fungua kinywa chako, nenda kwake aliye hai, nenda kwake, mshukuru, shukuru kwa utukufu wake juu ya nchi hii, shukuru kwa utukufu wake juu ya nchi hii na mvua zinazoachiliwa kwa sababu ya utukufu wake, kwa sababu ya utukufu wake, kwa sababu ya utukufu wake. Repo po po po, repo po po po. Unajua thamani ya mikono yako mbele za Mungu ni ya thamani sana. Mungu anapitishia nguvu zake katika mikono pia. Ni ishara ya kwamba nina surrender, ni ishara ya kwamba niko tayari kupokea, niko tayari kujua ya kwamba wewe ndiye ambaye umetamalaki, wewe ndiye ambaye umeinuliwa, wewe ndiye ambaye ninakuinua. Muinue Bwana, muinue Bwana, muinue Bwana, muinue Bwana.